Wanamichezo, kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Leo Michezo Kiganjani tumewaandalia taarifa ambazo zinamhusu mshambuliaji huyu. Jina la mchezaji huyu ni Selemani Mwalimu. Ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kikubwa cha kupanda kwa kila kukicha, na hata ukiangalia hivi sasa ni mchezaji ambaye ameweza kupata dili nono sana, ukiachana na timu ambayo alikuwa anaitumikia Fountain Gate. Mchezaji huyu kwa sasa timu ambayo imeweza kumsajili ni Wydad Casablanca, na Wydad Casablanca wameweza kumchukua mchezaji huyu ni kwa sababu tu wameweza kuvutiwa na kiwango ambacho kinda huyu amekuwa akikionyesha pindi ambapo akiwa analindima katika dimba la ndani. Selemani Mwalimu aliweza kuzungumza katika vyombo vya habari, huku aliyoyazungumza asilimia kubwa ilikuwa ni kutoa pongezi kwa timu ambazo ameweza kuzichezea, maana pasingekuwa timu hizo aidha dili lake hili ambalo kwa sasa ameweza kulifanikisha pengine asingeweza hata kuliona. Hivyo ameweza kuwashukuru KVZ, FC Zanzibar, kaweza pia kuwashukuru sana Singida Black Stars kwa sababu ni moja ya vilabu ambavyo aliweza kuvitumikia kabla ya kutimkia Fountain Gate mpaka kupelekea Wydad Casablanca kuweza kumuona mshambuliaji huyo. Lakini siku zote pindi ambapo unakuwa katika issue za utafutaji huwa kunakuwa pia kunajitokeza issue za mikwaruzano ya hapa na pale. Hata hivyo, Selemani Mwalimu aliweza kutanguliza radhi kwa wale wote ambao aidha pengine katika maeneo ya kazi aliweza kuwakosea. Hivyo alichokizungumza ni kwamba kama aidha nilikuwa nimeweza kukosea kwa kitu chochote kile, kumkosea mtu yoyote yule, naomba radhi kwa yeyote ambayo yalikuwa yamejitokeza. Lakini watazamaji, hali kama hii inakuwa inaleta chachu sana hata ya upambanaji kwa wachezaji wengine, hususan wazawa, hata pia faida katika ligi kuu yetu ya Tanzania, faida katika engo ya kuweza kuipatia hadhi na kuweza kuonyesha kwamba ligi ya Tanzania kwa sasa imefika katika wakati gani sasa. Kwa taarifa za Selemani Mwalimu sina kingine cha ziada, lakini nipende kuweza kuwakumbusha watazamaji, kama tu wewe ndo wa kwanza kufungua chaneli hii, usiache kusubscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele. Hii yote ni mradi tuweze kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Sina kingine cha ziada, niseme tu na shukruni wana michezo wetu wa chaneli yetu hii ya Michezo Kiganjani.